Now, tuzungumzie Yanga Day. Sawa?
Okay.
Yeah, of course, nimeenda straight to the point. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuweka kwenye midomo ya watu, ukiscroll Instagram, TikTok, ni
Yeah.
Yeah.
habari ya Leonardo, ni ile performance yako ya Yanga Day.
Mm.
Ndio.
Yeah?
Yeah.
Kwanza the idea. Where did the idea come? Na kitu gani ulikuwa unataka kuportray? Just in case kuna watu ambao walikumisunderstand.
Okay. Kwanza hiyo idea ni collection ya watu tofauti tofauti.
Mhm.
Kuna mimi niliweka vitu vyangu, kuna bosi wangu Clay wa Chakatu alitia kitu chake, timu yangu tulifanya fanya.
Mhm.
So it's a collection of ideas za watu wengi wengi. Lakini main point ilikuwa bwana, ile ni Yanga Day. Na hamna kitu mtu wa Yanga anafurahia kama waseme Simba.
Mhm. Ndio.
Of course.
Ehe. Ningeenda pale ningepiga jokes za kawaida za nyumbani. Nilijaribu kidogo pale na haikwenda.
Mm.
Haikwenda.
Haikwenda.
Ehe.
Nikasema narudi kwa Simba sasa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo nadhani unajua hamna kazi ya sanaa ambayo haina criticism.
True.
Mhm. Mhm.
Hata iwe nzuri vipi.
Yeah.
Kwa hiyo walioniponda wengi walikuwa Simba, kitu ambacho siwashangai.
Mhm.
Na kisanaa nilikuwa sahihi.
Mhm.
Ehe, kwa sababu hata zile brand walivyokuwa wanasema umezisema sijui nini, ukiangalia majina ni tofauti.
Mm. Mhm.
Zinafanania tu rangi labda na nini, lakini sikukosea sana.